Kwanza tupe uhalisia wa mechi ambayo inaenda kuwakutanisha Simba wanapokaribishwa na Yanga kwenye dimba la Mkapa. Huwa inakuwaje kwa huku Afrika Kusini? Huwa mnatazamaje mchezo na Watanzania huwa mapokeo yao yakoje?
Kwa kifupi ni kwamba mara nyingi sana ikiwa ikitokea kama game kama hii hapa ya watani wa jadi, basi sisi huwa tunakutana hapa hapa. Huwa tunakutana hapa hapa. TV zetu mbili, moja ile pale ndani, nyingine iko nje hapa. Basi tuna kingamuzi chetu cha Azam TV hapa, tunaangalia game
Na mnapata frequency kutoka Tanzania kwa kingamuzi cha Azam
Yeah, direct kabisa tunapata game live kabisa, bila tatizo lolote ile pale.
bila shida
Ndio kabisa.
Na safari hii we Simba tunakujua na umeonekana kwenye hamasa ukiwa mstari wa mbele kabisa. Pengine kwa uimara ilionao Simba na uimara ulionao Yanga kwa hivi sasa, unaitazamaje dabi ya sasa hivi?
Tukiondoa ule msisimko wa game kawaida, unajua kwenye dabi kawaida bana huwa fomu haijalishi sana kama sivyo bwana, lakini kwa kifupi ni kwamba Simba nadhani kwa sasa hivi watakuwa wako katika, inabidi wanahitaji ile spirit yao kuwa lifted somewhere somehow. Na wenyewe vile vile ili kuweza kuwapoza mashabiki wao, basi inabidi wajitahidi waweze kupata matokeo. Lakini kwa sasa hivi kifomu kwa kweli si Yanga wako on form. Yanga wako on form.
Umenyoosha mikono.
Yanga wako on form. Hapana, sijanyosha mikono bado. Nanyosha mikono baada ya dakika 90 bwana, sio sasa hivi. Lakini mimi natazamia kwamba mchezo utakuwa ushindani zaidi. Hasa ukichukulia kwamba Simba wana uwezo wa kucheza mpira ama sivyo, wana wachezaji ambao ni wa kimataifa nadhani tunawaona ama sivyo bwana, na nadhani watakuwa na motivation zaidi kwa sababu watakuwa na Chama bado atakuwa amesharudi atakuwa kwenye kikosi naye vile vile bwana Morrison naye vile vile ambao hawakusafiri na timu kuja huku. Kwa hiyo natazamia kwamba mchezo utakuwa ni mgumu lakini wa ushindani. Lakini kutokana na dabi kama dabi, basi matokeo yanaweza kaenda kokote pale. Isipokuwa tu kwa mimi hapa jinsi ninavyojua, timu ikitoka kwenye mashindano ya kimataifa ikirudi kwenye game za ndani ama sivyo bana, huwa haijalishi sana kwamba mlipotoka kwa mmepata matokeo ya aina gani kwenye michezo ya kimataifa, lakini end of the day mimi natazamia kwamba ni ushindi tu, bado natazamia ushindi kwamba Simba labda wanaweza wakafanikiwa kutoa bikra ya Yanga.
Kwa hiyo na ikikubidi kuweka karata yako sasa, unaweza kuweka karata wapi hata kwa asilimia tuseme za ushindi kati ya Yanga na Simba?
Mimi nitawapa Simba asilimia 65. Yanga nitawapa 35.
Kwa nini?
Kwa sababu Yanga wataingia katika ile game kwa kujiamini sana, na wakitazamia kwamba labda Simba spirit yao itakuwa down kwa sababu wameshatolewa kwenye mashindano haya hapa ya kombe la CAF ambao ni washindi barani Afrika. Lakini kwa njia moja ama nyingine natazamia vile vile kwamba Simba watakuwa na motivation kwamba waweze kuwapatia at least mashabiki wao jambo fulani la kufurahia. Ndio maana nimewapa asilimia 65 kwamba wanaweza wakashinda hiyo game, na ikiwa vile vile wana ile motisha kusema kwamba tuwafunge Yanga tuwatoe bikra ya kuweza kwenye mchezo hapa, kwamba waweze kuwatoa bikra kwamba kwenye ligi hapa bado hawajapoteza game hata moja.
Lakini kwa namna Yanga wanavyocheza, unajua kila mechi kwao ni fainali. Unaona Simba ikienda kufanya jambo kwenda kuchafua rekodi ambayo Yanga wanaishikilia mpaka hivi sasa.
Na imani kabisa, hasa ukipata mchezaji kama Morrison na vile vile ukipata mchezaji kama Chama katika timu ile pale ambao tuliwakosa hapa walipokuja kucheza na Orlando Pirates, nawapa Simba nafasi kubwa sana ya kuweza kuibuka na ushindi. Nawapa nafasi kubwa sana. Na uzoefu vile vile, unajua Simba waliopata kwenye michezo ya kimataifa utawasaidia kwa wao kuweza kuimprove quality of football yao. Isipokuwa tu Yanga, kusema ule ukweli kabisa, bwana Mayele unajua kweli anatetema, na Faisal nadhani naye vile vile kasimama vizuri pale katikati kuweza kuunganisha kiungo kile pale. Unajua ni mchezaji mmoja wapo ambao ni wachezaji bora sana katika kiungo. Mimi nikipenda kuangalia mpira, napenda kuongelea mpira, sio kiushabiki kwa sababu ya timu fulani, hapana. Napenda kuongelea uasilia wenyewe jinsi ulivyo. Faisal ni bora sana katika kiungo. First touch yake ni nzuri.
Ugawaji wa mipira yeye kwake vile vile nao vile ni mzuri na ana uwezo wa kucheza box to box, na nadhani mara nyingi sana tumemwona akiwa na uwezo vile vile wa kupiga mashuti kutoka nje. Kama akiweza kuongeza uwezo ule pale kidogo tu wa kuweza kupiga mashuti kutoka nje, basi anaweza akawa yuko bora zaidi Faisal. Na sidhani kama ni haki kwa Faisal sasa hivi kuendelea kucheza mpira Tanzania, kusema ule ukweli kabisa.
Na ila tukiangazia kikosi cha Kariakoo Derby, ikikubidi kupanga first 11 kwa kuwachanganya wachezaji kutoka pande zote mbili, Simba na Yanga, nani anaanza kwenye kikosi chako?
Golini bado nitampeleka Manyula. Na nadhani vile vile kwa upande wa kulia na kushoto fullback bado nitazichukua za Simba, sababu Kapombe ni bora sana kwa mkono wa kulia, na vile vile uwezo ukamchuja Shabalala, kwa sababu Shabalala ni mchezaji ambaye ana uzoefu wa muda mrefu sana. Kwa fullback ya kushoto bado nitampa naye vile vile, kama sivyo bana. Lakini kuna huyu bwana mmoja, bwana Mwamnyeto. Mwamnyeto nadhani naweza nikampeleka pale katikati aweze kucheza yeye na Inonga kama ikiwa double center half, kama sivyo bwana. Alafu kwenye upande wa kiungo basi na nitaweza kumchukua kwamba Mkude aweze kukata umeme, alafu Faisal aweze kupandisha timu. Hiyo hapo naweza kuwapeleka namna hiyo. Alafu kwa upande wa kulia, kusema ule kweli kabisa bana, yule bwana mdogo siwezi nikamwacha bwana. Yule bwana mdogo yule Sako yule siwezi nikamwacha yule. Umeniona eh? Alafu Chama sidhani kama unaweza kumtoa katika namba 8 pale bwana, kusema ule kweli kabisa uwezo ukamtoa. Umeona bwana. Isipokuwa kwenye upande wa ushambuliaji, kusema ule ukweli kabisa, Yanga atachukua nafasi. Bwana Mayele nadhani analijua goli vizuri, anatafuta target vizuri muda wote ule pale, na ni mchezaji hatari sana ambaye anatumia vizuri sana makosa ambayo anafanya katika upande wa ulinzi. Kwa upande wa ushambuliaji nitachukua striker wa Yanga.
Na unamuona Mayele akiwa tishio kwa safu za ulinzi na kiungo za Simba?
Unajua sina wasiwasi sana na upande wa kiungo wa Simba kusema ule ukweli, kwa sababu hata kama ukichukua Simba kama Simba wakiamua wamchezeshe pale kwenye double center half, wakiamua acheze Pascal Wawa ama akicheza yeye pamoja na Onyango ni wazuri wote pamoja, akicheza Inonga na wale pale na Wawa ama na Onyango bado ni wazuri vile vile, wanaweza wakamudu. Mkude bado ni bora, nadhani tunamjua kwa kukata umeme, Mkude bado ni bora sana. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kwa upande wa timu kama ya, kwa upande wa game kama hii hapa ya dabi kwa sasa hivi bado nawapa nafasi kubwa sana Simba kushinda hii game. Nawapa nafasi kubwa sana kwa sababu uzoefu ambao wanao na vile vile mchanganyiko wa wachezaji kuanzia umri wao na makundi yao, kwamba wanatoka katika nchi tofauti tofauti, wachezaji wa kimataifa ni wengi sana kwa upande wa Simba ambao wana uwezo wa kucheza mpira kusema ule ukweli. Kocha kama akitulia akisema acheze game kama game, Simba atapata matokeo.
Kocha akitulia.
Kocha akitulia akiweza kupanga timu bila mapepe, Simba anapata matokeo.
Panga kikosi ambacho unaenda kumvaa Yanga sasa. Unajua kuna Profesa Nabi. Pendekeza kikosi chako pale cha Msimbazi ambacho unajua hiki kocha akitulia kama hivi tunapata kitu.
Kwanza hii game nadhani Simba wanakuwa wako ugenini, si ndivyo bwana? Lakini haijalishi kwa sababu ndio maana anasema hivi, lakini haijalishi.
Lakini ugenini nyumbani si Mkapa. Stadio de Lupaso.
Kwa hiyo kocha asipoenda na mindset ya kusema kwamba tuko ugenini, golini Manyula, namba 2 Kapombe, namba 3 kuna Shabalala, namba 4 kwa mimi hapa siku hiyo, ama sivyo bwana, tapendekeza zaidi aende akacheze nani? Akacheze Inonga pale, kwa sababu ana nguvu, ana energy ya kutosha, alafu ni mzuri kwenye aerial balls, kama sivyo bwana. Alafu nadhani vile vile Onyango itabidi azibe mkoba wa mwisho kutokana na kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kufanya blockage na vile vile kwenye aerial balls bado ni mzuri vile vile. Namba 6 bado nitamkanyagisha pale pale bwana Mkude, ama sivyo bwana. Nungu nungu lazima nimweke pale. Yupo kama hayupo, ama sivyo bwana. Mkono wa kulia.
Katikati unawekaje pale double pivot, unawekaje wawili vipi?
Kwa mimi pale kwa siku hiyo, kusema ule ukweli kabisa, nitapendekeza zaidi kwamba acheze Mkude, ama sivyo bwana. Hapa kuwe na Chama, umeona nilivyokuambia eh? Alafu vile vile Kanuti nitapendekeza apumzike. Alafu nitamleta Kibu pale ili aweze kucheza kupandisha na kushuka, kwa sababu ana energy nzuri sana ya kutosha ule pale. Ama sivyo bwana. Alafu mkono wa kushoto kule kama kawaida nitampeleka bwana Morrison. Sitaki, siwezi kumwozesha mkono wa kulia hapana, nataka akaanzia kushoto kule ili kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kukata kuingia ndani. Umenielewa? Alafu upande wa huku basi naweza nikamtupa Sako ama Banda ama sivyo bana. Katikati hapa nitapendekeza siku hiyo haijalishi sana, lazima kwamba Tuwe na mastriker wawili, hapana. Lakini kama anaweza akawepo Kanuti na striker mmoja basi natosha. Tunapata matokeo.
Bwana, mimi nikushukuru sana isi.
Asante sana bwana.
Bwana, ngapi ngapi ukiweka utabiri wako kutoka kusini huko?
Mimi nitachukua 3-1.
Nani anashinda?
Simba 3-1.
Magoli unaweza ukatupa kidogo na ubashiri wa magoli.
Ubashiri wa magoli atakaofunga? Kwa haraka haraka naweza nikasema bwana Sako pale atupatia moja, ama sivyo bwana kama ataanza Mugalu ama kama ataanza AK14 naye vile vile moja pale na vile vile, alafu natazamia moja hapo litokee kwa bwana Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka.
Clatous Chota.
Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka.
Bwana, kutoka kusini mwa Afrika, kutoka Afrika ya Kusini, wana Simba wao wana uhakika na goli tatu na wanataka tatu tatu, yani goli tatu tu. Moja ile wanashinda nani?
Sitaki Mayele afunge bwana.
Hamtaki kutetemeshwa.
Sitaki Mayele afunge.
Tayari mlishatetemeshwa. Wa kwanza kutetemeshwa alikuwa ni wewe.
Najua, lakini sitaki Mayele afunge mimi.
Nani pa?
Mwingine yoyote, lakini Mayele sitaki afunge.
Feitoto.
Feitoto sio mbaya, lakini Mayele sitaki. Mayele sitaki. Mimi sitaki Mayele afunge tu.
Kwa siku hiyo mtakuwa ni mwendo wa kunyunyiza tu hiyo.
Yani mimi Mayele sitaki afunge.
Ila mwingine yoyote sawa.
Sawa, mwache afunge yoyote yule pale. Hata kama tukijifunga wenyewe bahati mbaya sio mbaya.
Bwana, shukrani sana kutoka kusini mwa Afrika, Bombo Nixon. Tuna sign out. Asante.